Ana tabia ya kusita, ukusita kwenye ngumi na kwa sababu inakuwa inakupa madhara, usisite. Mkono ukitoka utoke moja kwa moja. Lakini yuko vizuri na ana force, anaingia vizuri, anachezesha kichwa fresh, ndio inavyotakiwa mwanamke acheze hivyo.
Raundi naona imekuja, watu wamechangamka, mabondia kulingana na kila kocha ameona mapungufu ya mpinzani wake. Kwa hiyo kila kocha amemwambia bondia yake kacheze hivi. Kwa hiyo naona imechangamka hii raundi. Najma anapiga, Bandola anapiga, ukumbi watu wanashangilia sana. Yaani ni vita tu juu ya vita.
Haya, vita hivyo, ngumi zinazidi kwenda na naona Halima ile gadi yake sasa imeshuka. Alikuwa amejitahidi muda mrefu sana kuweka mikono yote miwili, lakini naona kama imeshuka naye sasa ameamua atupe ngumi.
Na vile vile napenda kusema kwamba Halima anatokea Kimara kama sikosei, kwa sababu nishakutana naye kwenye road work vilimani kwangu na kupandaga, nishakutana naye kama mara mbili hivi. Nishakutana naye kwenye vilima mara mbili mpaka nimekutana hapa leo, kwa sababu mbona sijakuona, nikamwambia mimi kwa kidogo niko busy na mambo fulani, lakini nishakutana naye mazoezini uwanjani asubuhi sana. Kwa hiyo alikuwa anafanya mazoezi vizuri.
Ni bondia ambaye alisema kwamba alikuwa disappointed alivyotaka kuendelea na ngumi, aliacha ngumi kwa sababu aliona kwamba walikuwa wanawake hawafaidiki na ngumi, aliacha kabisa. Kwa hiyo hii toka ameacha ngumi ni ngumi yake ya kwanza, na unaweza kuona ule uzoefu, na naona Naji anahesabu sana point.
Yeah. Anahesabu, ana score, ana score, ana score, ana score.
Round hiyo imekamilika. Nasib, tathmini ya round hii.
Yeah. Naona Naji anapiga makonde ya uhakika sasa hivi. Kwa raundi hii nilivyoona, nimeona Naji kabisa anaenda vizuri. Japo Bandola naye yuko vizuri. Yuko vizuri vizuri zaidi. Pati mapambano alivyojua tu sasa hivi mapambano yanacheza, wanacheza wanawake, wanataka kuonyesha ule uwezo wao. Ndio maana unakuta naona
Ni ngumi zimechangamka sasa, piga nikupige. Kila mtu kataka kuambiwa kwamba peleka. Sasa sijui pumzi hizo atakuwa nazo muda wote. Naji ana shake, anakwenda anajaribu kupeleka, lakini namuona Halima amegundua anapeleka jab yake kwa haraka haraka.
na
Sasa nipige nikupige.
yani Naji anajiamini kabisa yani. Ndio maana anacheza na ana slide, ana dance kama unavyomuona. Yani ana uhakika na ile pambano, na Bandola naye yuko vizuri kumwangalia mpinzani wake, anajibu mashambulizi. Kila kipigwa naye anajibu. Kwa hiyo
Naji amekuwa kibabe babe sana. Naona kama miondoko ya mfaume mfaume hii.
Maana kutoka mwanzo anaingia kwa kujiamini, kaingia anakimbia, kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba mchezaji yani ana uhakika na kitu anachoenda kufanya.
Ila naona pumzi inakata. Pumzi inakata. Pumzi imekata,
Yani hapa naona piga nikupige tu.
lakini amerudi.
Huyu akiweka na huyu anaweka.
Ngumi zinapigwa. Ngumi zinapigwa, refa ana raha kwa sababu haingii katikati.
Hamna kushikana hapo.
Ya, haina kushikana. Sasa anacheza ngumi za point.
Ngumi za point hapa, swing.
Ngumi zinaonekana, ngumi zinaonekana, jabu right inaonekana kwa sababu hakuna makota, hakuna makota kota anasema Nasibu.
Makota kota hamna, lakini naona kama upepo unakata,
Makota kota hamna.
Yani kwa spidi walikuwa nao wanawake wanajitahidi sana, wamefanya sana mazoezi ya kutosha.
upepo unakata kidogo.
Ya.
Wangekuwa wanaume hapa ungeona mshike mshike, wanashikana shikana, lakini wadada hadi dakika hii hapa wanaenda vizuri, hawajashikana, wanacheza vizuri.
Hawajashikana.
Piga nikupige hiyo.
Na hapa ukumbi watu hawakai chini kwa ajili ya ladha wanazoziona hapa kupitia katika
Hizi mbwembwe za Naji za kupeleka uso mbele hizi.
Ya, inakuwa sio nzuri. Yani ni kama sometimes hata kirudi pambano jingine naje ajifunze kwamba kuleta ngumi kama hizo afu unakuwa uko open gari. Unaweza kukutana na ngumi ya ambako ilikotoka haijulikani. Ushangae imekukuta pambano likaisha hapo hapo. Inabidi ajifunze kidogo kucheza na gadi.
Naji anajiamini sana, ndio maana unaweza kumuona anacheza mikono wazi.
Naam, fantastic kabisa.
Ya.
Yani what a match. Msimu umefunguliwa wakituonyesha nini maana ya ngumi. Naam, Ibla, hizi ngumi zinaonekana zilikuwa na kasi kuliko tulivyokuwa tunaziangalia.
Naam. Ya, ziko vizuri Naji, naona kabisa Naji mjanja mjanja. Yaani anacheza kimjanja mjanja, anakwepa, anapiga vizuri. Light yake anaipiga vizuri na mwalimu wake kaifundisha fresh sana light yake kaizoea.
Na kwa nini hakumaliza pale? Niliona kuna ngumi alipiga, lakini wakati Halima anaenda nyuma yeye akabaki kumwangalia. Raundi ya mwisho sasa tuone nini kitaendelea. Namuona Halima Bandola karudisha kwenye mkono kwenye sura, yani ana guard. Na Naji anaonekana kuna kitu anachokitafuta.
Ya.
Bado kuna kitu, lakini umakini wa Bandola kidogo unanishtua.
Naji anacheza, anapiga, anakwepa, ana relax, yani anajiamini kwa ufupi. Yuko vizuri na kile anakitaka.
Ya.
Ana force.
Anacheza vizuri. Anaingia vizuri, ana uhakika anachokifanya kwa sababu anacheza kabisa na pumzi anayo, kafanya mazoezi na ana uhakika anachokifanya.
Huyo ni Najma Isike.
Naji.
Chejo kama zote, mwendo kama wote, shoto kulia, tisha moja, shoto kulia, akikumbusha alivyokuwa JKT kikwata kwata vile.
Yaani Bandola namuona kashaingiwa na off.
Ameona maji mazito haya.
Na huyu naye Najma namuona anajiamini.
Lakini hizi mbwembwe hizi za kupeleka sura Ibra amezisemea hizi.
Unaona?
Zinakuwa mbaya, sio nzuri sana.
Mbwembwe zinaruhusiwa kwenye mechi. Ndo zina
Anaona anapeleka sasa.
Na
Anaokota pointi nyingi kweli kweli.
anataka kumaliza. Pale angeendelea kuforce angepata KO kwa sababu yeye ushapiga mtu kama vile akashateteleka akawa atoe mikono na akasha kuingia na off. Unaona kuna advantage kubwa ya kumpiga.
Yeye alisema anataka mtesetese. Sasa sijui ni kama ndio kutesa tesa ndio huku.
Kama ndo nia yake mbona leo anaitimiza sasa?
Pambano la kwanza usiku wa vitasa ndani ya Ubungo Plaza. Hujachelewa, mambo bado ni moto kabisa, na kama unataka kushuhudia kabla hujaangalia mpambano wa kule Misri, basi huu ni muda wake. Naona Naji naye karuhusu ngumi kadhaa zimeingia katika sura yake.
Yaani nachomkubali huyu Bandola akubali kizembe. Yaani yeye akubali kupigwa kinyonge na yeye lazima apige. Yaani akubali na yeye anajibu mashambulizi.
Naam, ni ngumi za aina yake zikiwa zimechangamsha ukumbi. Pambano limekwisha. Tusikie hapa watu wakishangilia ukumbini hapa kuonyesha kile ambacho kinaendelea. Ibra,
Naam. Ngumi zimeenda vizuri, zimeenda vizuri mpaka sasa hivi sisi hatuna say yote ya kuongea kwa sababu tunasubiri majaji watoe maamuzi yao. Sisi tumeona na majaji wameona kivyao. Kwa hiyo tusubiri maamuzi ya majaji watoe hapo tujue nani mshindi, nani kapoteza. Ili kama kesho akirudi, kesho na kesho kutwa akajirekebisha na mwalimu wake aje kivingine naye.
Mambo hayo, umemwona Naji huyo? Safi sana, wameenda vizuri.
Tayari tuna matokeo mkononi na majaji wamescore kama ifuatavyo.
tusikie matokeo sasa, nani kafanya nini?
Jaji namba 1 yeye amescore 37 kwa 39. Jaji namba 2 yeye amescore 39 kwa 37. Jaji namba 3 yeye amescore 37 kwa 39. Kwa mantiki hiyo, mshindi wetu kutokea Blue Corner, Halima Bandola.
Majaji wametoa maamuzi yao, tumeona sawa, sisi tumelizika kwa sababu wametoa, kwa sababu tulizike wote.
Nasib.
Sisi tulisema kazi ya majaji wote tunaangalia na mashabiki nao wote wanaangalia. Kila mtu anamjua mshindi wake ni nani. Kama majaji wametoa hivyo, wengine wameona hivi poa, kwa sababu majaji kila siku ndo wanatakiwa waheshimiwe. Kwa hiyo
Well, ufafanuzi watatoa wenyewe ambao wameweza kuhesabu kwamba nani alipiga nini na nani alifanya nini, lakini kila mtu ana haki ya kuhoji kile ambacho yeye amekiona, kwa sababu naamini pia kwamba wapo wataalamu zaidi yetu ambao wameangalia na wao watakuwa na maoni yao, lakini cha zaidi ni kwamba pambano lilikuwa la mvuto na ngumi zilikuwa zinaonekana nani anafanya nini na nani anafanya nini. Kwa hiyo ndio maana nadhani mguno umekuwa ni mkubwa sana kwa mataraji ya wengi kwamba huenda aliyetangazwa ndo angekuwa mshindi akashindwa, aliyeshindwa akawa mshindi. Sasa tumsikize Masudi Lienye ambaye yuko nje ya ukumbi akiongea na mabondia waliotoka ulingoni, yani Najma pamoja na Halima.
Nazungumza na Halima Bandola. Bana, hongera kwa pambano lako, umeanza vizuri, haswa kwenye raundi ya tatu umecheza vizuri sana.
Asante. Nashukuru kwanza, napenda kushukuru Mwenyezi Mungu kunifikisha hapa. Pili, napenda kushukuru kaboneti yangu nzima ya makocha ikiwemo jimu yangu kubwa sana ya Punch Kunasi ya ngumi Kunasa. Chini ya kocha wangu Maxi pamoja na Pacquiao man. Ya, namshukuru pia meneja wangu Baba Fredi kwa sababu bila yeye hapa nisingeweza hivi. Wamenitia moyo. Pia nawashukuru watu wote wa mtaani kwangu Kimara wamenipa moyo. Ya, nashukuru.
Katika hao wote uliowashukuru, sijasikia labda mtoto wangu, mume wangu hivi.
Okay. Da, afu anakuangalia, afu anakusikia. Ya, napenda kusema nashukuru kwa kampani nzima ya familia yangu, mtoto wangu, mama yangu, dada zangu, ndugu zangu wote sasa hivi wanaangalia. Kwa hiyo wamenipa support kubwa Nadhani wana furaha, nimewafurahisha. Nashukuru sana kwa kampani yao. Nasema nawapenda sana.
Nakushukuru sana.
Ya, asante.
Huyo ni Halima Bandola nikizungumza naye akielezea kile ambacho kimetokea kwenye raundi kwenye bauti hii ya kwanza, raundi nne zikichezwa na akiwa amefanikiwa kabisa kushinda pambano lake. Naji, pole bwana.
Mimi sina cha niko fiti tu.
Uko vizuri yani?
Yeah.
Umepoteza lakini.
Sijapoteza, nimenyimwa.
Imekuwaje? Lakini mimi nilivyoona kama mwenzako ame deserve kupata kile ambacho amekipata.
Hamna, wewe kama ungeona ngumi ungesema mimi nimeshinda, nimescore round zote. Sawa. Kwa sababu mtu kama unapocheza na mtu unaposhinda, mimi najua kama hapa mimi nimeshinda. Mbali mbali mwenyewe mpaka watu pembeni wenyewe wameona. Mwisho wa siku amemba yeye, kwa sababu mimi sina jina au jumuiya yangu haina jina.
Raundi ya tatu umepigwa.
Sijapigwa. Raundi zote nimescore. Sawa ndio kama tatu nimepigwa, hizo nyingine.
Hizo zingine tatu hizo.
Sikiliza, nimescore raundi zote, mimi sijapigwa. Na nasema sijapigwa. Na nipo tayari mimi turudiane hata tena sasa hivi. Mimi sijapigwa, hajanipiga mimi.
Sema ndo sheria ziruhusu. Sasa hivi ingekuwa kuna sheria zinaruhusu mngecheza.
Ndio hivyo, mimi hajanipiga.
Nakushukuru sana.
Na mimi nakushukuru.
Mabondia hao wote wawili wakizungumza nami, kilichofanyika ni majaji kutoa uamuzi kwa Najma Isike akiwa ameshinda pambano lake, lakini kwa upande wake Halima Bandola akiwa ameshinda pambano la kwanza usiku wa leo, usiku wa vitasa hapa Ubungo Plaza, Dar es Salaam.